Mazingira safi ni moja kati ya vitu vya msingi sana katika maisha ya kila binadamu, lakini kwa wakazi wa Mathare North mambo ni tofauti kidogo. Takataka zilizotapakaa katika maeneo wanayoishi na mabomba ya kupitisha maji taka kupasukia milangoni mwao na hata kuingia majumbani limekuwa jambo la kawaida sana hadi kupelekea kero kwa wakazi na pia kuwaweka katika hatari ya magonjwa kama vile kipindupindu. Taka hizi zimerundika katikati mwa majumba wanaoishi wakazi hawa pamoja na watoto wao. Hatua yangu ya kwanza inaanzia katika eneo hili ambapo nakutana na vijana hawa wakiwa kazini. Haya ndiyo maeneo yao ya kazi. Mwanzo nakutana na Emmanuel ambaye pia ni mkazi wa hapa Mathare North na hii ndio sehemu yake ya kazi.
Job yangu yenye nafanya ni ya garbage. Hapa ndo penye nakulia na hapa ndo penye nalipia nyumba na ndo pia niko na familia na ndo pia nalisha nao familia yangu.
Ian pia ni mmoja kati ya vijana wanaofanya kazi katika eneo hili, lakini anakiri kwamba pamoja na kuwa ni sehemu yao ya kazi, takataka hizi zina hatari sana kwa wakazi wa hapa.
Saa kinye tungeomba sana hapa hivi, shida si ati shida iko hapa kubwa ni hao makiongozi wetu. Changamoto mingi unapitia huko, ndio si poa pia environment, unaona pia kuna vile nachoma watu wa hizi maploti pia. Hii harufu pia watoto bado unajua ugonjwa inaweza leta ndio, lakini hatuna nini ingine. Hata kama ndio inatolewa, hatuwezi kuwa na mahali pengine ya kuwasolia. Labda tu kitu mzuri tunaweza saidikia hapa ni kwa tu ikitolewa, tujue vile tunaweza jipanga, tukata kama tunaiweka, lakini tunaiweka na mahali moja izuie zuie pia. Sasa kwa kama kiongozi wetu kwanza, kuanzia tu kwa MCA, kama anaweza kuwa tu yani ni mtu anaweza tusaidia sana, ni aishughulikiange tu kwa ikitoka tu hapa.
Haukupita muda naiona mikokoteni kama miwili ikileta takataka na kuimwaga hapa, licha ya kuwa inachukua zaidi ya mwaka ili taka hizi kuzolewa na kupelekwa sehemu husika.
Kenye iko ni kenye tunaweza taka tusaidiwe kwa kubeba. Mostly baby sana sana. Yeah. Inaweza take only 2 years au 1 year ndio ibebwe.
Irene Chelimo ni mwenyekiti wa hili eneo na pia ana yake kuhusiana na hizi taka ambazo zimejenga ajira na bado zina madhara kwa wakazi wa eneo hili.
Hapa shida hapa mazingira ndio tuko na shida. Takataka inapia kila mahali na tuko na watoto. Mimi ni chale tena mkazi wa hapa. Sasa shida yenye tuko nayo ni mazingira. Halafu nakuta pia wakubwa wetu hawatushughulikii, mtu kama MCA wetu wa hapa ndiye anafaa tushughulikie, lakini tangu apate hatujai muona hii mtaa. Sasa tungeomba serikali watusaidie, iwe inachukuliwa hata baada ya miezi 2 itakuwa rahisi kuliko kuachwa mpaka after 2 years ndiyo ichukuliwe.
Coleman Onyango Ombok ambaye pia ni mkazi wa hapa Mathare North anaamini kwamba ipo haja ya kubuni mbinu mwafaka ya kuwezesha vijana hawa kuendelea kufanya shughuli zao hapa bila kusababisha hatari kwa afya ya wakazi na pia kujihatarisha afya zao wenyewe.
Kusema ukweli, taka hili ni pato kwa hawa vijana ambao mnaona hapa, na hawa vijana mara kwa mara wanachukuliwa kama watu ambao ni majambazi, watu ambao hawana mwelekeo, watu sijui ambao wanatumia madawa za kulevya na mambo kama hayo. Ni kwa sababu sisi community yetu hii we have not used them adequately. We have used them less. Mpaka sasa wameonekana useless. Na wao si useless. So ni vizuri njia tupate sisi kama wakazi wa hapa, njia mwafaka ya kuwawezesha kupanua pato lao kutokana na shughuli zao katika hili taka. Mimi ningependelea kuona kama hili taka linaweza kuzingirwa vizuri ili isiwe ni kero kwao au vijana wanaoshughulika hizi shughuli, iwe ni kero kwao kiafya. Tuna watoto ambao bado wanakuja kucheza cheza hapa na hiyo pia inaweza kuathiri afya yao. So kama kuna njia yenye tunaweza kuzingira hapa ili iwe a very secure place ya mtu kupata pato lake ama hao vijana kupata pato lao, itakuwa ni bora zaidi.
Nawaona pia watoto wenye umri mdogo sana pia wakichakura humu ndani. Naambiwa kwamba pia wao wanatafuta vifaa vikuukuu kwa ajili ya kuuza na kujipatia angalau visenti kwa ajili ya matumizi yao binafsi.
Lakini pia wanaelewa juu watoto wao hapa ndio pia maybe watoto wao ndio wanafanyia kazi, wapate kitu kidogo wapate ndio waende watumie nao kwa nyumba.
Pembeni pia kuna usafi unaoendelea kama kinaya vile, yaani pamoja na harufu kali inayotoka kwenye mrundiko wa takataka hizi na inzi wa kila rangi. Eneo hili ndipo kuna tangi ya maji wanayotumia wakazi hawa kwa kunywa, kufua na pia kupika. Kifupi ni kwamba wanakuja kutafuta usafi sehemu yenye uchafu. Naamua kufanya mizunguko kidogo na mwenyeji wangu Bwana Ali Sote ambaye ananieleza kwamba sio takataka tu bali mabomba ya kupitisha maji taka yamekuwa jinamizi la pili kwao. Mitaro iliyo wazi kabisa na mabomba iliyopasukia milangoni mwa majumba yao yanahatarisha sana afya zao. Naona bomba limepasukia mlangoni kwa Jacob, naye anasimulia kuhusu kero anazopata kutokana na hili.
Hii sewage inatudhuru kama watoto vile wanacheza hapa. Hii mazingira sio mzuri na watoto, na hii kitu imekaa miaka mingi sana, miaka 10 na ikiwa hivi. Na ni mimi ningeomba MCA wa hii area, vitu kama hizi inafaa waangalie, juu hapa ni mali watu wanaishi, watoto wanacheza hapa, na kulingana na mazingira ya watoto wanasumbuka kila siku na ugonjwa. Ukipeleka mtoto hosi mara siku chache tena amegonjeka sababu ya hii.
Jirani yake wa karibu sana Sharon naye kaamua kumwaga yake ya moyoni kuhusiana na hili bila hata kupindisha maneno.
So shida inatusumbua hapa sana ni mambo na sewage. Tangu tukiwa watoto kumekuwa na issue ya sewage, tumeona wakubwa wamekuwa kwa viti severally, hakuna usaidizi. Na mara mingi mvua ikinyesha, ukiangalia kutoka juu vile maji inateremka kutoka huko juu, inakuja ina block hii sewage, tunapatana na mafi huku, maji inaenda mpaka huko chini na tuko na watoto wadogo. Imekuwa ni ngumu sana kuzuia magonjwa kwa sababu huwezi tibu magonjwa na bado tunaona sewage ndio bado iko tu hapa kwa hii mtaa. Wale wakubwa wenye wamekuwa wakikuja wakitupromise kutengeneza sewage, it has not been working. So tungeomba sana kama tunaweza pata usaidizi vile hii sewage itakuwa mzuri. Juu hata vile inapita tayari ukiangalia penye inateremka kuenda inaenda kwa nyumba za watu. Na pale kuna watoto wadogo, kuna watu wanakaa. Kumaanisha hakuna drainage ya hii sewage mzuri. So kitu tunaweza omba sana tena sana ni tupewe drainage ya hii sewage vile itateremka kwenda kwa mto. Juu already maji ikijaa kutoka Kiambu, maji inateremka inapatana na hii mto iko hapa chini, inachanganyika na hii maji yote inapanda kukuja huku juu. Hatuelewi watu wenye wamekuwa kwa serikali wanatusaidia na nini? Hatuelewi kabisa. Na tumechoka kwenda kuwalilia. Kwa sababu mtu akishapata kiti amekuja ametupromise na anaenda kuenda kabisa. Tunabaki bado na the same same problems.
Sharon anaamua kunizungusha kidogo ili anipe fursa ya kujionea hali halisi ikoje sehemu hii, na hapa napata picha na taswira kamili ya jinsi gani tatizo hili linawakera.
Actually, there is a woman who stays in this house, kwa hii nyumba. So you can imagine penye maji ilifika last time vile imeingia, na ilikuwa a mixture of sewage na ile mvua ilinyesha kutoka Kiambu. Unaona? So this woman almost died in this house. She's not there. Nafikiri hata amekuwa na shida, amekuwa OC for the last 2 days. Tumekuwa tukimshughulikia juu ya hiyo maji pia alikunywa. And on the other side of this house, there's a man who died in the house. Because alilala, analala chini kwa mattress, hakujua maji inaingia. Umetoka mijengo yako, umekuja, umefika, umechoka, haujui mvua inakuja. And you can imagine the issue with this water inaingianga polepole sana. Huwezi jua, si ile ya usikie ikifanya papa papa. Inaingia polepole sana. Huyo mjamaa alikufa hivyo. Akabebwa baada ya hiyo maji kupunguka. Unaona? This is what we go through around. So huu ndio mwisho kwa hiyo maji vile inaenda mpaka kwa mtoni. Mtoni you can see it's just few minutes unafika kwa hiyo maji penye mtoni inaingilia. Imebidi tuweke mabati pale juu security at least. And then we have a church around here. Hii maji hata haijaoshwa ndani, maji ilijaa. Ilijaa kabisa. And you can see the level of water penye ilifika kabisa kabisa pale. Maji ilifika kabisa. Yeah, that's the level of water penye maji ilifika. So this is what we have been going through hapa Mathare North Area 1, and we have people in government.
Kiasi cha mafuriko ya maji ambayo huwa yanaibua uchafu wote kutoka kwenye vyoo vyao na kujaza majumba yao yamesababisha mpaka kifo cha mwanaume mmoja katika eneo hili. Hatari ya umeme kukutana na maji inaonekana wazi hapa. Katika mwendelezo wa mizunguko yangu nakutana na taka zilizorundikwa katikati mwa majengo mawili ambapo naambiwa kwamba wakazi wa hapo huwa wanarusha uchafu kutoka kwenye ghorofa zao na kurundika hapa bila kujali kwamba hamna kuzibeba taka hizi. Ukiachia mbali maji taka yanayovuja mlangoni kwa Jacob, nakutana na hali kama hiyo katika mizunguko yangu, na hapa pia bomba limepasuka karibu na sehemu wanayochota maji ya matumizi yao. Kitendawili kama kile cha mwanzo kinashuhudiwa hapa. Hatuko mbali sana na mto Mathare. Kando ya mto huu nakutana na Asha Odera. Amelalamikia pia tatizo hili la mabomba kupasuka na kuvujisha uchafu kwenye mitaa.
Hapa kwetu Mathare North sewage hutuumiza sana sana enzi ya mvua inanyesha. Unapata sewage mingi ziko, watu walijenga mpaka juu ya building kubwa kubwa ziko juu ya sewage. So mvua ikinyesha zinalipuka, unaona hiyo inaleta zinalipuka kwa ploti, zinaleta magonjwa, watu hiyo wanagonjeka, na hata tukiripoti hizi maneno kwa the authorities, hakuna action yoyote wanachukuaga, especially our MP, si upiga mpaka picha tunawapelekea, lakini hakuna nini yote, action yote wamechukua hapo.
Shule ya msingi ya Mathare North haijaacha nyuma na tatizo hili. Mitaro miwili ya maji taka imekatiza moja kwa moja kwenye uwanja wa shule hiyo, ishara tosha kwamba wanafunzi hao zaidi ya 1000 wapo hatarini ya magonjwa yanayotokana na uchafu kama vile kipindupindu. Mabomba ya kupitisha maji taka na takataka kiujumla ni dhahiri kwamba limekuwa ni kero kubwa sana kwa wakazi wa mtaa huu wa Mathare North, na kama ulivyosikia kutoka kwao wenyewe ni kwamba uongozi na viongozi ndio watu ambao wamefelisha mchongo mzima na biashara nzima ya wao kuendelea kuishi kwenye mazingira mazuri ya kiafya. Pamoja na kero lote, wanaamini kwamba ipo siku serikali na viongozi wahusika wakuu watakuja kulichukulia hili swala kwa uzito na kuwapa huduma wanayohitaji.